Mambo vipi mwanazulia jekundu au red carpet, na kukaribisha uwe nami katika safari ya vitu vizito. Langu jina ni Sunday Shomari, na wiki hii tunamulika basi msanii, swali ambayo tumekuuliza wewe, nani msanii bora Afrika Mashariki? Vile vile mchoraji wa Afrika Kusini ambaye ameanzia jela na mambo mengine mengi, na bila kuacha story moto moto kuhusiana na movie, muziki na mengine mengi kutoka kote ulimwenguni. Karibu tufuatane pamoja. Hebu basi tuanze na baadhi ya mambo muhimu kabisa ya habari za hivi karibuni kote ulimwenguni katika masuala ya burudani. Filamu moja ya Tanzania, Vuta ni Kuvute, imetulia miongoni mwa filamu za kimataifa kunyakua tuzo mashuhuri ya Oscar na hivyo kufikisha ukingoni matarajio ya miongo miwili ya kuweza kuingia kwenye mashindano hayo. Filamu hiyo ya Kiswahili yenye wachezaji wa Kiafrika inasimulia hadithi ya msichana mmoja wa Kizanzibari mwenye asili ya Kihindi ambaye mapenzi yake yalinawiri wakati wa mapinduzi ya kisiasa mwishoni mwa utawala wa koloni wa Uingereza. Amil Shivji, mtayarishaji mwenza filamu hiyo, ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba mustakabali wa filamu za Tanzania hatimaye uko mikononi mwao. Wimbi la watengenezaji filamu za Kiswahili linaongezeka kwa kujivunia kwa elimu na kwa ushujaa wa kila siku. Wiki ya mitindo ya Milan imefunguliwa ukiwa na hisia ya kufanya mambo mapya. Ratiba ya Milan ilirejea na kufikia karibu viwango vya kabla ya COVID-19 ikiwa na maonyesho 68, wateja wa maonyesho 104, matukio 30. Kazi za wabunifu wapya zilionekana ikiwa ni pamoja na mchanganyiko wa mambo na watu katika wiki moja ya maonyesho ya mitindo ya Milan kuwahi kutokea. Fendi alisaidia kuanzisha kalenda ya siku 5 Jumatano, ambapo mbunifu wake wa nguo za kike Kim Jones alileta mtindo usio wa kawaida wa kifahari katika ukumbi wa Fendi uliokuwa na sakafu iliyong'aa na mihimili ya chuma iliyopakwa rangi na visafishaji ili kuonyesha mkusanyiko wa nguo zake zinazovutia za hali ya hewa ya joto. Aliweka sura ya kifahari katika eneo la ukumbi la kutembea kwa wanamitindo. Mkusanyiko wa kipindi cha machipuko na joto kwa mwaka 2023 ulikuwa umepangwa vizuri kwa rangi, ujenzi na muundo. Apron zilizofungwa kwenye nguo za satin ziliunda safu inayokaa vizuri juu ya suruali, wakati matoleo ya nguo za ngozi yalikaa vizuri juu ya magauni yao. Na producer Oprah Winfrey na Cher walijitokeza wiki hii kwa ajili ya ufunguzi wa kwanza mjini Los Angeles, California kwa filamu ya documentary Sydney inayohusu mwigizaji mashuhuri wa Hollywood, mkurugenzi na mwanaharakati Sidney Poitier. Alikuwa nyota wa filamu za zamani kama vile In the Heat of the Night, To Sir with Love na Guess Who's Coming to Dinner. Si Winfrey wala Cher aliyezungumza na waandishi wa habari. Sydney, ambayo itaanza kuonyeshwa kwa mara ya kwanza duniani Septemba 10 huko Toronto, itaanza Ijumaa kwenye Apple TV Plus. Na watayarishaji wa kampuni ya filamu ya James Bond wameweka nafasi yao katika historia ya Hollywood. Michael Wilson na Barbara Broccoli walijumuika na mwigizaji Christopher Waltz ambaye aliigiza kama mhalifu Blofeld katika filamu za Daniel Craig walipoweka alama zao za mikono kwenye saruji nje ya ukumbi wa michezo wa TCL Chinese huko Hollywood siku ya Jumatano. Filamu hizo zilizobuni utamaduni wa kipekee mnamo zaidi ya miaka 60 ya historia yake inaweza kutoa filamu 25 za kusisimua zinazoonekana na mabilioni ya watu wenye shauku duniani kote na kumulika maisha ya jasusi katika hadithi zote, Waltz alisema. Watu wengi wanaamini kuhusu 007 kuliko Baba Christmas. Mwigizaji Craig amemaliza muda wake kama Bond katika filamu hizo, na sasa watayarishaji wapo katika harakati za kuchagua mwigizaji mwingine anayefuata kuchukua nafasi hiyo ya kihistoria. Na kuna maoni tofauti kuhusu muziki wa Afrika ya Mashariki hivi sasa, kukiwa kujulikani nani haswa ndiye msanii anayetamba hivi sasa, na je, ni kwa sababu gani? Basi tuanzie katika mitaa ya jiji la Nairobi ambako tumepita kuwauliza wananchi maoni yao kuhusu hili. Tazama walichosema hapa.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vile vile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.
Naye Blessing Ngobeni aligundua kuchora picha za sura za wafungwa wenzake wakati alipokuwa anatumikia kifungo cha miaka 9 jela. Hivi karibuni picha zake zilionyeshwa kwenye maonyesho maarufu ya sanaa kule Afrika Kusini. Hebu tuangalie.
Blessing Ngobeni alianza kutumia brashi ya kuchora kwa rangi kwa mara ya kwanza alipokuwa katika kifungo cha miaka 9 gerezani. Sasa msanii huyo wa Afrika Kusini anajiandaa kwa maonyesho katika mji mkuu wa Uingereza, London, hapo mwaka 2023. Lakini msanii huyo wa miaka 35 anasema mwanzoni hakuwa na uhakika kuhusu kipaji chake.
I was like, let me
Nilikuwa nasema wacha tu nipitishe muda wangu na kupoteza wakati wangu kwa kuchora picha za wafungwa wengine na kuchora kadi za kuzaliwa na kuandika ujumbe.
Hivi karibuni picha ya Ngobeni zilionyeshwa kwenye maonyesho ya sanaa ya FNB Afrika Kusini. Ni maonyesho mashuhuri ya sanaa ya wakati huu yanayomulika wasanii kutoka bara zima la Afrika baada ya kusitishwa kwa miaka 2 kutokana na janga la afya duniani. Kazi ya hivi karibuni ya Ngobeni inaitwa Spirit of Water Dancing. Inaangazia seti ya viti vya kale na sofa iliyochochewa na ugunduzi wa kutisha mwaka 2016 wa kiti kimoja huko Georgia Kaskazini kinachodaiwa kuwa kimejaa nywele za watumwa.
I recreated the same story.
Nilitunga upya hadithi ile ile kwa kutumia makochi yale yale. Nilichora picha zangu kwenye makochi haya na vitu vya siri sana kwa watu. Lakini nilichoangalia pia huko uzuri wa vitu hivi tulivyo navyo. Vitu hivi ambavyo tunamiliki vina usiri fulani, vina DNA, vina kumbukumbu, vina uchungu kwa watu wengine.
Maonyesho ya sanaa yanahamasisha na kuzingatia uzalendo wa Kiafrika tangu kuanzishwa kwake. Mwaka huu iliangazia maonyesho kutoka majumba ya sanaa kutoka pembe zote za bara la Afrika zikiwemo Botswana, Zimbabwe, Ghana, Uganda na Nigeria.
Na studio ndogo inayoendeshwa kifamilia katika mji mkuu wa Ghana imekuwa ikipiga picha kuanzia picha za wapenzi hadi matukio ya kitaifa tangu mwaka 1922. Inamulika taswira ya kipekee juu ya jinsi mji mkuu huo wa Accra ulivyobadilika tangu ukoloni hadi leo.
Kufikia hapo basi, Mwanazulia Jekundu au Red Carpet, ndio tunakamilisha show yetu kwa siku ya leo. Tafadhali usikose kujiunga nami kwa habari zaidi kwenye voaswahili.com, hali kadhalika YouTube na Instagram. Usahau pia kushare, kulike na kusubscribe. Hadi wiki ijayo, langu jina Sunday Shomari. Kwa heri kwa sasa.